Kitendo kama hicho usisite kukisemea. Kuna dawati la jinsia pale la jeshi la polisi, lakini kuna viongozi wa ngazi mbalimbali. Ukilisemea ukabaki umelimung'unya tu wewe mwenyewe ndani, unatoa nafasi kwa mtu huyo kuilifanya tena kwa mtu mwingine. Vitendo vya ukatili kwa watoto vimeongezeka. Wazazi mvisemee. Unapofichwa sana, naona aibu, mtoto wangu amelawitiwa, mtoto wangu amebakwa, yule bwana atafanya tena. Na tumekubaliana jana kwenye kikao cha serikali, lazima tuweke mikakati mikali sana dhidi ya vitendo hivi, sana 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 sana. Hatuwezi kuendelea kufanyiwa nani, lazima tujielewe. Lakini kuna jambo lingine kwenye nyumba hizi na mahusiano na ndani mwetu, lazima kuelewa kwamba ukatili wa kijinsia pia unahusishwa kunyimwa haki ya kufanya maamuzi ndani. Mko ndani nyumbani kwako, unaambiwa maamuzi haya sijui ya kuwekeza kwenye hivi, ya kuuza nyumba, ya kuuza shamba, ya kufanya nini. Wewe umo ndani, mwanamke hushauriwi. Maamuzi ya kurithi, ya urithi hushauriwi, hupewi chochote. Sasa hayo ni maamuzi ambayo nadhani tumekubaliana, na nawaomba sana Jaji Hadija na wenzako na kuombeni tusichukue sheria mkononi. Mapenzi yana hiari, hayana kulazimishana. Ukiona ameshindana basi. Sasa hata huyo mwanamke sasa hivi yumo ndani amepumzika ndani, na kuombeni hapana. Mwisho, naomba nitoe wito kwa kina mama, mtusaidie kujenga kampeni ya bima ya afya kama ni sehemu nzuri na muhimu katika kuhakikisha kwamba tunazifikia huduma za afya. Naomba sana hili tulielewe, na kwa wale wahusika nawahimiza kwamba tuendelee kutoa neno la elimu kwa watu wote kuhusu masuala ya bima ya afya. Kupitia hadhara hii nitoe wito wa masuala ya lishe. Ndugu zanguni, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mlezi na kinara wa masuala ya lishe Tanzania, na masuala ya lishe yana hatua mbalimbali. Tumewaomba madaktari, na tukianza na daktari mkuu wa mkoa atengeneze mkakati wa kuhakikisha kwamba elimu ya lishe hasa wakati wa ujauzito na zile siku 1000 za mtoto zile kuanzia mimba mpaka na mambo yote yanahusiana na pale pale ndo anapotengenezwa mtoto na akili yake na afya yake na kupambana dhidi ya masuala ya udumavu na utapiamlo na mambo kama yale. Lakini pia wakina mama tunawaomba mshiriki katika masuala ya lishe na mikakati ya lishe kwa watoto mashuleni. Tumegundua kwamba watoto wanaopata kushikiwa kwenye masuala ya lishe wakiwa mashuleni ni watoto ambao wanafanya vizuri zaidi katika masomo yao kuliko watoto wengine. Katika kumaliza hotuba yangu, naomba niwatambue wafuatao na niwapongeze wadau wa mapambano dhidi ya ukatili kwa wanawake, lakini pia ni wadau wa kuhamasisha maendeleo ya wakina mama.
Kwenye sheria, lakini yapo maboresho ambayo yamefanyika kupitia maamuzi mbalimbali ya mahakama zetu, hasa mahakama ya rufani ambayo ni mahakama ya juu kabisa, na yameleta mabadiliko makubwa kwenye sheria. Kitu ambacho tunaweza kusema tunaendelea kukiona kinahitaji kutiwa nguvu zaidi ni ukombozi wa kifikra kwa wanawake. Na pamoja na juhudi mbalimbali ambazo serikali inazifanya kwa ajili ya kumkomboa kiuchumi, lakini tunaamini kwamba ukombozi wa kifikra na elimu madhubuti kuhusiana na haki mbalimbali za wanawake ni kitu cha msingi kinachohitajika kufanyiwa kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kujua kwamba wanawake wana sheria inawapa fursa sawa na wanaume, lakini bado wako wanawake ambao hawajui kama bado sheria inawatambua na wana hizo fursa kama vile ambavyo wanaume wanazo. Utakuta kuna mwanamke yuko kwenye familia anateseka kwa muda mrefu, lakini anaamini kwamba ni mwanaume peke yake ndio mwenye uwezo wa kuja kuleta madai yake mahakamani ili kusudi mahakama iweze kusikiliza. Haamini kama mwanamke anaweza kuomba talaka, lakini sheria iko pale. Kwa hiyo tunahitaji Kuendelea kuelimishana sisi kwa sisi ili kusudi kuweza kusaidiana. Lakini pia tunajua kuna maeneo ambayo yana changamoto mbalimbali kwenye sheria na utekelezaji wake, kwa maana ya kwamba kama hayajawafikia jamii kwa stahiki inayokusudiwa, ina uwezekano wa sheria kuwepo, lakini bado isimsaidie mtumiaji wa hiyo sheria. Kwa mfano, tunafahamu kwamba sheria inaruhusu kwamba watu wanapokuwa kwenye familia wamechuma mali pamoja, lakini mwingine anaweza kutangulia kabla ya mwingine. Ukiwepo na usia, ni sehemu sahihi ya kuweza kutunza taarifa zao na kuona namna ya kugawa mali bila kuleta migongano kwenye familia. Pamoja na uwepo wa nafuu hii sheria, lakini bado haitumiki vizuri. Tunakuwa na migogoro mingi na kesi nyingi tunazozipokea mahakamani ambazo mtu amefariki bila kuacha usia, lakini ni kitu ambacho kinahubiriwa mara kwa mara, lakini hatuchukui hatua. Kwa hiyo ni ushauri wetu kwamba tuweze kufahamu sheria za usimamizi wa mirathi ambazo tunasema kwamba mirathi ni mchakato wa maandalizi, kuanzia maandalizi ya kuchagua mtu kwenye familia kuwa msimamizi, kuleta shauri hilo mahakamani kufunguliwa, lakini kutolewa kwa msimamizi wa mirathi, ukusanyaji wa mali pamoja na ugawaji wa hizo mali kwa warithi sahihi wanaostahiki, lakini pia ifikie mahali hiyo mirathi ifike mwisho na iweze kufungwa. Na naomba kulisema hili kwa msisitizo mkubwa, kwa sababu kati ya sehemu ambazo zina changamoto kubwa kwa Morogoro ni swala la ufungwaji wa mashauri ya mirathi. Watu wakishateuliwa kwa wasimamizi wa mirathi hawarudi kufunga mirathi, kwa hiyo inaacha mashauri yakiwa wazi kwa muda mrefu, na wasimamizi wanakuwa na kazi ya kufanya ambayo haina ukomo, kitu ambacho kinasababisha migogoro ya muda mrefu sana. Miaka 10, 15 msimamizi anaendelea kuwa msimamizi wa mirathi kinyume na utaratibu. Tunajua kwamba msimamizi wa mirathi akiteuliwa anapaswa kukusanya mali zake kwa mali za marehemu kwa muda wa miezi 6 ya mwanzo, alafu 6 ya pili kwa ajili ya kugawa, na hizo taarifa zote zinatakiwa kuletwa mahakamani, kwa maana ya kwamba mwaka mmoja ukiisha, kwa mashauri yanayosikilizwa mahakama za hakimu mkazi na wilaya pamoja na mahakama kuu yanapaswa kufungwa, lakini kwa mahakama ya mwanzo ni miezi 6 yanapaswa kufungwa. Lakini mashauri hayo yamebaki kuwa wazi, migogoro imekuwa mingi kwa sababu watu hawafuati taratibu. Sheria zipo, lakini zinatakiwa kuelimishwa ili kusudi watu waweze kuzifuata. Tunaelewa kimsingi kabisa kwamba tunafungua mashauri ya mirathi kwa sababu mtu akifariki ambaye ni mmiliki wa hizo mali anapokuwa hayupo, hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kisheria kamili ya kuweza kuzifanya kitu chochote hizo mali. Kwa maana mtu akifanya chochote atakuwa anafanya kinyume na sheria. Unapokuwa mmiliki wa mali, tunategemea ikileta shida kwa mtu mwingine tuwe na nafasi ya kukushtaki pia, lakini pia ikichukuliwa na mtu mwingine uwe na nafasi ya kushtaki, inakupa haki ya kisheria. Kwa hiyo mwenye mali akifariki, ukiendelea kutumia mali yake unawanyima watu wengine pia fursa ya kuweza kutumia haki zao za kisheria ikiwa kwamba hiyo mali imeleta hitilafu au pia unaweza kuleta dhuluma kubwa. Na hii tunailinki moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, na swala la ustawi wa wanawake, kwa sababu kwenye jamii zetu za Tanzania mara nyingi akifariki baba watu wafungue mirathi, wanafungua mirathi haraka sana, lakini akifariki mama mirathi inaweza isifunguliwe haraka sana, na tunajua ni asili ya namna ambavyo makuzi yetu yako, lakini na historia yetu kuhusiana na umiliki wa mali kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuhakikisha kwamba baada ya uteuzi wa msimamizi wa mirathi, basi hizo mali zinagawanywa na kupelekwa kwa warithi husika, na baada ya hapo mirathi hiyo ifungwe ili yule aliyegaiwa mali yake awe na umiliki kamili wa kuitumia kwa jinsi ambavyo anataka, na yule ambaye hakustahili kupata basi awe ni mtu ambaye hakupata na hana title kwenye hiyo mali. Tukifanya hivyo tunaweza kuwasaidia kwa haraka. Kuna wanawake ambao wamefiwa na waume zao na watoto wanashindwa kuwapeleka shule kwa sababu kaka wa marehemu ameshikilia mali za kakake na anaendelea kuzitumia jinsi anavyopenda kwa sababu tu kikao cha familia kiliamua kwamba yeye awe msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo hapeleki ule urithi kwa warithi wanaostahili ili kusudi wawe na mamlaka kamili ya kutumia mali zile ambazo wamerithi kutoka kwa marehemu. Ni kitu cha msingi na naomba tukitilie mkazo, na pamoja na mashauri ya ndoa na kufahamu haki mbalimbali. Basi tukiwa na nafasi za kutoa elimu tukusanyike tuweze kupata elimu zile ambazo tunastahili kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii, lakini pia niendelee kuwatakia kazi njema. Tunakushukuru na sisi tumekuona mara kadhaa tulipokuita kwenye matukio yetu ya mahakama, umekuwa mstari wa mbele bila kujali muda wala kukaimisha jukumu hilo kwa mtu mwingine. Kwa namna hii tunakuona kuwa kiongozi bora, Tunakupongeza sana na tunakutakia heri ya siku ya wanawake pamoja na sisi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro, dada yangu Hadija Kinyaha, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Mkoa wa Morogoro, Katibu wa UWT Mkoa wa Morogoro, makatibu tawala wasaidizi na wakuu wa vitengo, Mheshimiwa Mwenyekiti UWT Wilaya ya Morogoro, Katibu wa UWT Wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa yetu, Mkurugenzi wa manispaa, madiwani wa manispaa, wakuu wa idara na vitengo, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kuweza kutupa uhai kwa siku hii ya leo, na sisi wote tumepata uhai kupitia mama zetu ambao ndio malkia wa nguvu kwa siku hii ya leo. Wadumu wanawake wote na kina mama wote popote walipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa amiri jeshi bora kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania, kitendo ambacho kimefanya watu wote waweze kuamini kwamba anachofanya mwanaume na mwanamke anaweza, na pengine zaidi kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama wananchi wa Morogoro tunamshukuru sana kwa kuendelea kuwaamini viongozi wanawake, kwani amekuwa akiteua wanawake wengi waweze kumsaidia katika majukumu yake, na wanawake hao vinara tunawaona wakifanya vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuweza kuwa baba bora na kiongozi bora wa wananchi wako wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuwa una mapenzi ya dhati kwa wanawake. Sisi ambao tunafanya kazi na wewe tunalitambua hili na tunalijua. Mara nyingi umekuwa ukiwaongoza viongozi wanawake na kuwatia moyo, na umekuwa ukikasirika sana pale unapoona wanafanya ndivyo sivyo, kwani una mategemeo makubwa sana na viongozi wanawake. Lakini Mheshimiwa Mkoa, nipende kuchukua fursa hii ya pekee kukushukuru sana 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 kwa kuweza kusimamia haki za watoto wa kike. Mara nyingi umekuwa ukiziasa halmashauri zetu kutenga bajeti kwa za taulo za kike kwa watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, kitu ambacho kimekuwa watu wengi wakikupuuza, lakini wewe kwenye suala hili umekuwa ni mkali kweli kweli, nasi kwa hili tutafanya kama unavyotuelekeza. Mara nyingi umesema watoto wa kike wanaotoka katika mazingira magumu wamekuwa wanashindwa kuhudhuria masomo yao wanapokuwa katika mzunguko wao wa siku, kwa sababu wanakuwa hawawezi kujisitiri. Hivyo wewe kama mkuu wa mkoa umeweza kuagiza halmashauri zote kuhakikisha zinatenga bajeti za kuweza kununua taulo za kike na kuwapatia bure watoto wao ili wasiweze kukosa masomo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana kwa mapenzi yako na kina mama. Mara zote tunapofanya ziara na wewe umekuwa huachi kupita katika hospitali na vituo vya afya, na ukipita katika maeneo hayo ni lazima uhakikishe umeingia katika wodi ya kina mama na watoto na kuuliza wanahudumiwaje. Umekuwa ukiwatakia heri, na mara nyingi umekuwa ukitoa zawadi kwa watoto ambao utawakuta wamezaliwa katika wodi hizo. Swala hili tunalijua na tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mapenzi makubwa ulionayo kwa wanawake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru taasisi zote ambazo tumeungana kuadhimisha siku hii ya leo. Naomba nitoe rai kwa wanawake. Kama unavyojua, wanawake ndio wanaoshika uchumi, ndio wanaoendesha familia zetu. Mara nyingi tumekuwa tukipata changamoto, wanawake hawa wamekuwa wakijiingiza katika mikopo ambayo inaitwa kausha damu, imekuwa ikiwaumiza. Lakini siku hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe shukrani za dhati kwa benki yetu ya NMB na CRDB kwa kuweza kuungana nasi katika siku hii ya leo na kuweza kutoa elimu kwamba kuna mikopo ambayo inasaidia wanawake kuanzia ngazi ya chini, kiwango kidogo kabisa unachoweza kukopa, tena kwa njia ya simu. Hivyo ni waase wanawake wote tuachane na vikundi ambavyo vinatoa mikopo inayotuumiza na tuelekee pale katika mabanda ya taasisi zetu za kifedha CRDB na NMB, tukaweze kupata elimu bora ya mikopo ambayo itakuwa na tija na kutuwezesha kusimamia imara familia zetu.